Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote sisi tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha leo kuweza kufika hapa kama tulivyo katika afya zetu. Najua mko wagonjwa, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikisheni kufika mpaka hapa. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana ambaye ameniagiza mimi kufika hapa leo Kibiti kwa ajili ya kuleta msaada huo. Tumpigie makofi. Mkuu wetu wa wilaya Karnali Ahmed Abbas, rafiki yake sana Mheshimiwa Mufti. Sasa akawa amezungumza naye kwamba hao Arif huyu na timu yake nataka waje Kibiti kwa ajili ya kuwasaidia wana Kibiti. Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya mkuu wa wilaya akaniambia basi nenda pale. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti pamoja na mkuu wa wilaya kwa jitihada zake mpaka tumefika leo hapa. Kwa jina naitwa Arif Suria, mwenyekiti umoja wa taasisi zinazoitwa KHIDMATUL- UMMAH. Taasisi za misaada zimekutana pamoja, inaitwa KHIDMATUL- UMMAH. KHIDMATUL- UMMAH maana yake kuhudumia jamii, kuhudumia umma. Umma una haja mbili, una haja ya kimwili na una haja ya kiroho. Kimwili ndio hivyo maradhi, mahitaji mbalimbali ya vyakula, makazi, maji, kuchimba visima, misikiti, madrasa, vituo vya watoto yatima, vyote hivi ni huduma za kimwili. Lakini vile vile kuna huduma nyingine ambayo muhimu sana umma unahitaji, ni huduma ya kiroho. Kwa ajili ya huduma ya kiroho tunafanya juhudi ya dawa na tabligh. Ndio taasisi inaitwa Darul Irshad ambayo makao makuu yake hapo Kiwalani. Ukiona vijana wote wamevaa kilemba hawa ndio watu wa tabligh ambao wako hapa Kibiti, lakini wapo katika sehemu zote nchini, na alhamdulillah kazi inafanyika ulimwengu mzima. Ndio mtakuta wageni wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa, wote wanafanya kazi ya tabligh. Namna gani huyu mwanadamu aweze kumtambua Mola wake na aweze kukaa sawa sawa. Hii ni huduma ya kiroho. Akipata chakula cha roho anakaa sawa. Kwa alhamdulillah, kwa kushirikiana na taasisi zote pamoja na hii tablighi ndio tumetengeneza KHIDMATUL- UMMAH, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wanakibiti, kwa ajili ya kuwahudumia katika mambo ya kiafya. Alhamdulillah, tumekuja na timu ya madaktari, madaktari ambao wana uwezo mkubwa. Inshallah watapata matibabu watu wa Kibiti kwa yale madogo madogo yale homa, sijui dawa za kisukari au sijui maumivu, mtu ana kitu gani ambacho kinaweza kikaisha kwa kupigwa sindano au kwa kupewa vidonge, basi tutamaliza hapo hapo sehemu hii pamoja na sehemu zote ambazo ndugu yetu ametaja hapa katika vijiji mbalimbali ambapo mkuu wa wilaya katupangia, zote hizo inshallah watu watapata matibabu papo kwa hapo. Lakini wale ambao watakao kuwa na maradhi makubwa ambaye hawezi kutibika hapo hapo, wale inshallah tutawachukua katika hospitali kubwa Dar es Salaam, na kama kutakuwa na upasuaji au kutakuwa na matibabu makubwa zaidi, basi inshallah sisi taasisi yetu tutafanya jitihada kwa ajili ya kuwagharamia mpaka waweze kupona. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, juhudi hii ya kusaidia jamii katika upande huu wa kiafya tunafanya kila mwaka. Alhamdulillah, mwaka jana sisi tumefanya katika vijiji vya Mkuranga, watu takriban 3,000 tulifanya matibabu yao, lakini vile vile watu takriban 250 walikuwa na maradhi makubwa ambayo tumewapeleka katika hospitali za Dar es Salaam na tumefanya upasuaji, na wengine wamelazwa na wengine wamefanyiwa matibabu makubwa mpaka wamepona. Alhamdulillah. Mwaka huu alhamdulillah tumeanza katika vijiji vya Kisarawe, alafu tukaenda katika vijiji vya Rufiji na hivi leo tuko hapa Kibiti. Inshallah tunaendelea katika sehemu hizo Na mwisho tutakapofunga inshallah tutajua idadi kamili ya wagonjwa ambao tumewahudumia. Matibabu madogo madogo walikuwa ngapi na makubwa walikuwa ngapi, yote inshallah tutapata taarifa yake baadaye. Yote haya yamefanyika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwekea utaratibu mwepesi mzuri kabisa katika serikali, hususan pale ambapo alipowapunguzia majukumu yale kwamba washughulike na afya peke yake. Alhamdulillah, waziri amekuwa mwepesi sasa hivi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo, lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na mganga mkuu, wakati wote pale tulipohitaji sisi msaada wao walitusaidia. Lakini pia bila kumsahau mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani. Mashallah, yeye amefanya jitihada kubwa taasisi yetu ya Khidmatul Umma kutukutanisha na wakuu wa wilaya wote wa Pwani na kututengenezea utaratibu mwepesi mpaka sisi tumepata wepesi wa kuweza kufanya huduma katika jamii katika wilaya zote za Pwani. Alhamdulillah, tumefanya kazi Bagamoyo, tumefanya kazi Mafia, tumefanya kazi Mkuranga, tumefanya kazi Kisarawe, Rufiji na leo tuko hapa Kibiti. Yote hii alhamdulillah tunamshukuru mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge kutufanyia utaratibu huo. Lakini bila kumsahau Karnali Ahmed Abbas, mkuu wetu wa wilaya ya Kibiti. Mashallah, mchango wake mkubwa sana. Yeye wakati wote alikuwa anatufuatilia, lakini pia taratibu zote ambazo zinatakiwa kufuatwa mpaka sisi kufika hapa alikuwa amezisimamia. Katuunganisha na timu yake wakuu wa afya katika eneo hili la Kibiti, lakini vile vile akatupangia utaratibu wote wa kuweza kuwafikia wana Kibiti. Tunamshukuru sana, tumpige makofi mkuu wetu wa wilaya. Ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba kazi hii tunaifanya muda mrefu, lakini tunachohitaji sasa sisi mwisho kabisa ni msaada wenu nyie. Msaada mtakaotuletea sisi ni pale ambapo mtakapokuja na yale maradhi husika. Manake mtu mwingine anakuja na maradhi mengine anayatengeneza hapo hapo. Hapana, tusifanye hivyo, tutawanyima dawa wengine ambao wenye haja. Tunapata sisi changamoto hizi kwamba mtu anakuja anaumwa na kichwa, naumwa na hii, naumwa na hii, ili mradi tu akusanye dawa apeleke nyumbani kwake. Ndugu yangu Mtanzania, ukichukua dawa ambazo sio za kwako wewe, maanake huzihitaji, alafu ukazila, utapata maradhi ambayo hayapo, utajitafutia maradhi. Kwa hiyo tusaidiane sana katika sehemu hii. Yule ambaye anaumwa hasa afike atibiwe, lakini tusichukue dawa za ziada. Tutakuwa tayari inshallah, tutatoa ushirikiano. Basi inshallah, kwa haya machache namshukuru sana tena Mheshimiwa DC pamoja na watu wote ambao wameshirikiana na sisi, bila kumsahau Sheikh wetu wa wilaya ambaye siku zote ametupokea sisi watu wa tablighi kwa ajili ya kufikisha chakula cha roho kwa ajili ya wanakibiti. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri na amnyanyue zaidi na zaidi, aweze kufundisha zaidi na zaidi katika fani yake. Maanake ni mwalimu mashallah, anafanya kazi kubwa ya kufundisha umma. Asanteni sana. Jazakumullah khair.
هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.